الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الشهادتين أحد أركان الإسلام وأرسل إلينا رسولا ليهدينا سبل السلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مصباح الظلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الكرام. يقول الله جل وعلا في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا علم اليقين أن الفوز للمتقين. نسأل الله أن يجعلنا من المتقين. Ndugu Waislamu, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuhusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Ikhwatul muslimun, inna khutbatana al-yawm insha Allah fi hadhihi ad-daqa'iq nawaqidhu la ilaha illa Allah. Watukufu wa Islam, hakika khutba yetu ya leo katika dakika hizi chache kabisa tutajaribu kuzungumziana ima kukumbushana juu ya kitu kinachoitwa nawaqidhu la ilaha illa Allah, vitenguzi vya la ilaha illa Allah, kwa maana nawaqidhu kalimati tauhid, vitenguzi vya neno la tauhidi ambalo ni la ilaha illa Allah. Ikhwatul muslimun, kwa hakika tulio wengi katika Waislamu, wengi wetu tunalitamka neno hili, tunahisi kama ni neno jepesi tu hivi kulitamka, lakini ni moja katika maneno magumu katika utendeaji kazi wake katika maisha ya Muislamu. Na ndiyo maana leo hii nikapendelea tuweze kukumbushana maana hasa ima vitenguzi vya kauli hii ya tauhidi ambayo la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa maana la maabuda bihaqin siwa Allah wahda, hakuna anastahiki kuabudiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake isipokuwa yeye tu. Ikhwatul muslimun, kwa hakika neno hili ni zito, na leo hii huenda nikiwa nitazungumzia baadhi ya vipengele fulani ambavyo tutavizungumzia, kila mmoja wetu inshallah akitoka hapa atajiangalia kwa namna gani. Je, mimi ninaifanyia kazi la ilaha illa Allah? Na je, ikiwa mimi nitakufa, nitakufa kweli katika la ilaha illa Allah? Inshallah hilo tutaliona. Mwanzo kabisa tuanze na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo katika surati Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'lam, tambua Muhammad. Lakini tamko hili kwa kila Muislamu anatakiwa atambue, annahu, ya kwamba la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat, na watakie msamaha au taka msamaha kwa dhambi zako pamoja na wale ambao waumini wanaume na wanawake. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum, Allah anajua sehemu yenu ya kuendea na kuweza makazi yenu ya kuweza kukaa ima kurejea. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala kulitaja neno hili katika aya hii siyo bure bure. Hapa pana maana falsafa kubwa kabisa ambayo imefichikana. Manake Allah subhanahu wa ta'ala anawataka Waislamu waishi katika la ilaha illa Allah kiuhakika kabisa, namna ya maisha yao Namna ya uchumi wao, namna ya kila harakati wanaoifanya katika maisha ibakie katika la ilaha illa Allah. Lakini wengi wetu neno hili tunalikufuru pasina kujijua kuwa tunalikanusha hili neno, na kwa sababu pengine inawezekana mtu kwa kujiona ana jina zuri, lakini inawezekana ukawa kafir pamoja na kwamba una jina zuri, kwa kutokukosa tu, kwa kukosa kuelewa maana sahihi ya la ilaha illa Allah. Ikhwatul muslimun, kama nilivyosema mwanzo wa utangulizi wa khutba kwamba leo hii insha Allah tutazungumziana vitenguzi vya la ilaha illa Allah. Kuna mambo ukiyafanya la ilaha illa Allah yako ni bure na utakufa hali ya kuwa si Muislamu, kwa maana Allah hakuelewi, na siku ya Kiyama itakuwa kuna adhabu zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika hao watakaoingia katika adhabu. Ikhwatul muslimun, an-naqidhu al-awwal min nawaqidhi la ilaha illa Allah, kitenguzi cha kwanza katika vitenguzi vya kalima hii ya la ilaha illa Allah, ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana wewe, ikiwa wewe ima mimi tutamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna yote ujuayo ya shirki, hasa ile shirki kubwa ambayo inakutoa katika Uislamu moja kwa moja, elewa kwamba wewe la ilaha illa Allah yako ni bure, na kwa maana umeikufuru na utakufa sio Muislamu. Na kwa mujibu wa wanazuoni wanakuhukumu anta lasta bimuslimin, wewe sio Muislamu. Pamoja na kwamba pengine unaisema katika maulidi mbalimbali, hiyo haijalishi, hata wanafiki walikuwa wakiisema, lakini pamoja na hivyo Allah amesema innal munafikina fi darkil asfali minan nar. Na ndiyo maana wakati wa Mtume sasa wale makafiri sasa waliolijua neno hili kuwa zito, basi hawakuthubutu kulisema hata siku moja, kwa sababu walilifahamu hili neno, ukilitamka wewe manake uwe tayari kuyatiia Allah yote. Kwa hiyo watukufu tuliowengi katika Waislamu, wengi wetu tumezama katika shirki katika hali tofauti, na huku tunatamka la ilaha illa Allah. Tuelewe la ilaha illa Allah hii haitotuletea manfaa huko ambako tunaelekea. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Ukirejea Surat Nisa nambari 116, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika Allah hasamehe dhambi za kushirikishwa na anamsamehe yule ambaye anayemtaka, ambaye hakufanya ile dhambi ya shirki. Ingawa aya haitoi dalili ya kwamba ukileta toba ya kweli husamehewi, ukiwa ni mkweli Allah atakusamehe, lakini kuonyesha juu uzito wa dhambi ya shirki. Tena Allah anasema waman yushrik billahi, aelewe yoyote anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad dhalla dhalalan ba'ida, kwa hakika amepotea upotevu ulio mbali kabisa. Sasa mimi na wewe tujitahidi tusijekuwa katika hao ambao tunasema tu la ilaha illa Allah, kumbe tuko katika upotevu ulio mbali kabisa, huku tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hufanyi jambo lako lazima kwanza upate uende kwa mshirikina, upewe matalasimu, ukazindike, ukazike. Ina maana Allah peke yake hatoshi. Huweki biashara yako kwenye duka lako mpaka kwanza utafute vitu fulani fulani ndiyo ukaweke, ukesha una swali khamsa salawat, unafanya mema mbalimbali, huku unajihesabu kama ni Muislamu, kumbe sheria inakuhesabu ni tayari umetoka katika Uislamu. Hufanyi lako lolote, lazima pengine utoke saa 4 saa 9 uende makaburini ukazike madude mbalimbali ya kiajabu ajabu, huku unajihisi kama kwamba ni Muislamu, kumbe siye kabisa. Na ikifika Ramadhani unafunga na unajipa matumaini ya 100 kwenye 100, mimi ni Muislamu. Unamuhisi pengine aliyekuwa kafiri yule Mkristo, kumbe sheria ya Kiislamu inakuhesabu na wewe ni kama yule Mkristo. Kwa tuwe makini watukufu wa Islamu, tukiwa tunasimama katika msimamo wa dini, tujitahidi tuepuke swali la shirki. Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi kubwa. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amesema vile vile, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, ni aya 48 katika sura hiyo ya Suratun Nisa, isipokuwa mwisho amesema waman yushrik billahi faqad iftara ithman adhima, yule ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika amezusha dhambi kubwa kabisa.
Maanake amefanya jambo ambalo Allah halipendi wala mtume wake ameshalikataza, kilichowajibu ni kuweza kuliepuka. Lakini vile vile katika wasia wa Luqman ambaye inatajwa katika surati Luqman nambari 13, katika Luqman alimpa wasia mwanawe, wasia mwingi kabisa. Moja katika wasia aliyompa alimwambia, ya bunayya, ewe kitoto changu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa. Leo katika sisi wazazi, nani kamuhusia mtoto wake asijiingize katika shirki? Yawezekana msikiti mzima hamuna, yawezekana wamo wanajitahidi, lakini na watoto mara nyingine nao ni wakaidi. Lakini usichoke ikiwa ni mzazi, jua kutoa wasia huo, ikiwa wewe ni mstari wa kwanza kujiepusha na jambo hilo. Kwa hivi ndivyo ambavyo inatakiwa watukufu wa Islam. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, siku moja sahaba mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu dhambi a'dham inda Allah, dhambi ipi kubwa zaidi mbele ya Allah? Basi Mtume akasema, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni kujalia Allah anamshirika hali ya kuwa wewe amekumba wewe. Viumbe alivyoviumba Allah wewe ukavipa nafasi, ukavitegemea, ukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dhambi kubwa kweli kweli. Kwa watukufu wa Islam, tujitahidi kadri tuwezavyo tuepuke swali la shirki. Tukifanya tukiwa ni washirikina, tuelewe tumeshaitengua la ilaha illa Allah, na kwa mantiki hiyo kusema kwetu hakutoleta faida, na kwa mantiki hiyo itakuja kuwajibika sisi kwenda motoni, pamoja na kwamba tunafanya ibada mbalimbali, lakini Allah hashughulishwi na ibada, kwa sababu msingi wa huo Uislamu wenyewe ni la ilaha illa Allah. Kwa hili nimependa zaidi kuweza kutanabishana ili tusije tukatosheka tu kwamba ni Waislamu tunatamka tu hivi kirahisi rahisi tunavyoliona. Hili neno zito kweli kweli. Kama nilivyotangulia, makafiri wa pale Maka sasa waliokuwa waliojua maana yake hawakuthubutu kutamka hata siku moja. Lakini mimi na wewe tumejaliwa, tumewafichwa, tunalitamka kwa tulifanyie kazi. Tuache tabia ya shirki. Ingawa hii ni mada maalum, lakini ni sehemu ambayo kwa yule ambaye anataka kukumbuka, nadhani anaweza kukumbuka kwa kipengele hichi ambacho kidogo ambacho leo kama ni sehemu tu ya nukta maalum. Ikhwatul muslimun, an-naqidhu athani min nawaqidhi la ilaha illa Allah, kitenguzi cha pili cha la ilaha illa Allah. Kwa maana ukifanya lolote katika haya yaliyotajwa, wewe jihesabu sio Muislamu. Hivi ndivyo wanazuoni walivyotuelekeza, na kwa kila kipengele wamekiweka kwa dalili za aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipengele cha pili wanazuoni wanatuambia asihru, ni kufanya tabia ya uchawi, kuwa mtu mchawi, ima kujifundisha uchawi. Elewa wazi kwamba la ilaha illa Allah umeikufuru mwenyewe, na la ilaha illa Allah hiyo hata uitamke, hata uende maulidi bara na visiwani, uende popote, ufanye jema lolote, jielewe kwamba we kwa zamanake, kwa sababu la ilaha illa Allah ni katika shahada. Katika nguzo za Uislamu ni shahada mbili. Ili ueleweke kuwa Muislamu utamke shahada na zithibitikike uhalisi kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ile nguzo umeshaiharibu, sasa manake wewe itakuwa sio Muislamu. Ni kama nyumba kuwa na nguzo, nguzo zimeanguka, hiyo si nyumba, ndo maana yake. Kwa watukufu wa Islam, tujitahidi tabia ya uchawi tuache. Ukiwa hivyo, jielewe wazi kwamba wewe la ilaha illa Allah umeikanusha. Na dalili ya hili wanazuoni wameitolea ile aya nambari 102 ya Suratul Baqara, wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Sulaimana wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Aya imeendelea mpaka wale malaika wale walioshushwa Haruta na Marut wanasema innama nahnu fitna, sisi tumeletwa kama ni mtihani, fala takfur, usikufuru wewe ambaye unataka ufundishwe tabia hii ya uchawi. Aya inaeleza kwa wanazuoni wakatoa dalili ya kwamba ina maana kuwa na tabia ya uchawi kwanza mtu ni kafir. Na wanafiki wamesema sasa kama kwenye nchi inafanyika sheria za Kiislamu hukumu yake huwa auliwe. Ukirejea kwenye vitabu mbalimbali vya kifiqhi wametoa hiyo fatwa. Kwa watukufu wa Kiislamu tusilichukulie kama ni swali la masahara masahara, litatupeleka tufe makafiri pasi na kujijua. Pamoja na kwamba mimi na wewe nitakuhesabu wewe Muislamu, lakini Allah hakutambui hivyo, na siku utakayotoka roho utaiona ile balaa yake. Kwa watukufu wa Islam tujiepushe na tabia ya uchawi. Elewa kwamba ukifanya katika kitu hichi kitatengua la ilaha illa Allah, na wewe utakuwa sio Muislamu, utakufa katika mazingira mabaya kabisa, na tunamwomba Allah asitujalie katika hilo.
Ikhwatul muslimun, kitenguzi chengine ambacho wanazuoni wametueleza cha la ilaha illa Allah, ambacho ukikifanya la ilaha illa Allah yako inakuwa ni habaan manthura, vumbi tupu. Man jaala bainahu wa baina Allahi wasait, yule ambaye atajalia baina yake yeye na Allah kuwa kuna viunganishi, kuna vitu fulani anavyovitegemea, anaviomba, anaviabudu mwenyewe pembeni pembeni huko, kwamba huyu naye pia vile vile wanazuoni wanasema faqad kafara ijma'an, hakika ameshakuwa kafiri kwa makubaliano ya wanazuoni wote. Hili halina ikhtilafu. Kwa ikiwa wewe huku ukiamua kwamba unamwabudu Allah, mwabudu Allah tu, usiwe una vitu vingine unavyovitegemea, unaviomba, unachinja kwa ajili ya vitu hivyo, elewa kwamba unajitoa katika Uislamu pasina kujijua. Na hili ikiwa baadhi yetu hatujui, ndo tunakumbushana. Kwa sahihi ndiyo kupendana, kukumbushana wakati tupo hai, si kukumbushana wala kupendana pengine labda tusubiri mtu ajasomea 40, hata tukusomea 40 60. Kama umekufa wewe si Muislamu, Allah haelewi hilo. Itakuwa mithili ya kwamba sisi tunahangaika tu. Kwa uzuri tukumbushane wakati tupo hai, ili uweze kujirekebisha, ili siku ikifika kuondoka duniani uondoke salama, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kapenda na karidhia. Kwa watukufu wa Islam, tujitahidi tusiwe tuna vitu vingine ambavyo tunavitegemea au tunachinja kwa ajili ya vitu hivyo, tutakuwa kwamba tumeshamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na tutakufa sio Waislamu. Ikhwatul muslimun, jambo jingine kama ni nukta ambayo inaashiria wanazuoni wameeleza kwamba mwenye kufanya miongoni mwa mwenye kufanya vitu hivi atakufa si Muislamu, kwamba la ilaha illa Allah yake itakuwa haina maana, hata kama anaitamka usiku kucha, yeye atakuwa anajua kuimba tu mdomoni, lakini kiufanyiaji kazi hasa itakuwa hajaifanyia. Wanazuoni wanatuambia kwamba man istahzaa bidinillah, yoyote mwenye kufanya istihzai na dini ya Allah, akafanya shire na dini ya Allah, akafanya mambo ambayo yanaikufuru ima yanaivuruga kwa namna fulani, yanaidhalilisha Qur'ani ima dini yenyewe ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu naye vile vile atakuwa la ilaha illa Allah ameshaitengua, na kwa mantiki hiyo atakufa sio Muislamu. Wangapi kati yetu tunafanya istihza? Mtu anaweza kuambiwa rafiki yangu wewe tukaswali, swali wewe tukipenda, nchi ya demokrasi, kila mtu afanye anavyotaka. Elewa huyo mtu si Muislamu, si Muislamu kabisa. Lakini vile vile yule ambaye anathubutu kukaa kwenye sehemu ambazo Allah na mtume wake anaasiwa, wala hasemi chochote, na pengine yeye ndo kinara wa swali lile, huyu pia wanazuoni wanamhesabu anafanya istihzai kwenye dini. Na wanazuoni dalili ya hapa wakaitoa ile aya ambayo inapatikana katika Suratu Al-Maida, Allah aliposema waqad nazzala alaykum fil kitabi, na kwa hakika Allah ameshateremsha ndani ya kitabu cha Qur'ani an ya kwamba idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, mkisikia aya za Allah zinakufuriwa na zinafanyiwa istihzai, fala taq'udu ma'ahum, usikae na watu hao, hatta yahulu fi hadithin ghairi, mpaka waingie kwenye mazungumzo mengine. Innakum idhan mithluhum, mukikaa nao hakika elewe yenu na nyinyi mtakuwa mfano wao. Na atakachofanya Allah mwisho wa Allah anasema inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi nari jahannama jamia, Allah atawakusanya wanafiki na wale waliotabia ya ukafiri wote katika jahannama. Haelewi. Kwa ina maana aya inatoa ishara wazi kabisa, epuka kukaa Muislamu katika sehemu ambazo anaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wale na wao wanahesabika wanafanya istihza katika dini, ni kama kwamba ile la ilaha illa Allah yao wameitengua. Leo bibalighi al-asaf fi asrina hadha, masikitiko makubwa katika zama zetu hizi, watu mikutano ya siasa wanafungulia Qur'an, baada ya muda mdogo inapigwa ngoma, watu wanacheza. Ni istihzai kabisa na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Ingeliwajibika laiti tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu, sote tuondoke pale, lakini kwa sababu Allah na mtume hatumfahamu, tunamfahamu kwenye mdomo tu, ndio tunabakia pale, na pa mara nyingine kwa sababu yale mambo na sisi tunayapenda. Kwa hili si jambo zuri, tabia ya kwamba sehemu ambayo kwenye mkutano wa siasa kufunguliwa Qur'ani, ikisha pale ikapigwa ngoma, watu wanacheza wako uchi, ni istihza'in bidinillah, Kuifanyia istihzai dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo waliokuwa nalo makafiri wa pale Maka, ilikuwa ndiyo tabia yao kuikebehi Qur'ani pamoja na kumkebehi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika watu wenye kufanya chochote katika vitenguzi hivi vya la ilaha illa Allah, kwa sababu tukifanya hivyo maana yake tutakuwa sisi si Waislamu na tutakuwa tunahesabiana tunakufa Waislamu, kumbe sio Waislamu. Sheria haituhesabu kuwa ni Waislamu. Ya Rabbi, ziingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروا يا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. Ndugu Islam, sina budi kukuhusieni kwa mara ya pili kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Ikhwatul muslimun, in kuntum tatadhakkaruna jayidan fala shakka ma zilna ba'du fi mawdu'ina hadha wa huwa nawaqidu al-islam, imma nawaqidu la ilaha illa Allah. Ikiwa mnakumbuka vizuri, bado tuko katika mada yetu vitenguzi vya la ilaha illa Allah. Ima unaweza ukipenda vite vitenguzi vya Uislamu, kwamba mtu anahesabiwa katika sheria yeye si Muislamu iwapo anafanya kimoja katika hivi, na hivi vitu hasa jumla vipo kama 10. Inshallah kwa wale ambao watawafikishwa uwezo, inshallah almarhum Sheikh Said Nyange alitunga kitabu kinaitwa Shurutu la ilaha illa Allah, masharti ya la ilaha illa Allah. Ndani kwa sahihi la ilaha illa Allah ina masharti kama 7, unatakiwa wewe uyajue, usijue tu kusema, lakini na ndani yake mna nawaqidhu la ilaha illa Allah, vitenguzi vya la ilaha illa Allah 10 visivyoshuka. Lakini kwa sisi katika khutba tutazungumzia kama vitano, tumeshazungumza vinne katika khutba iliyopita, na katika khutba hii tutamalizia kitenguzi kimoja. Lakini ikiwa Muislamu unatakiwa usome Uislamu wako, ujue unalofanya, ili isije ikawa katika wale ambao wanafanya mema wahum yahsabuna annahum sun'a qul aunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wahum yahsabuna annahum sun'a, ili tusije tukaingia katika wale ambao wanahesabu duniani wanafanya mema, kumbe wanakula hasara mbele ya Allah, anakutia hasara, wanashangaa kabisa. Ili na tunamwomba Allah Subhanahu wa ta'ala asitujalie katika hawa, kuwa tunaona kama tunafanya mema, kumbe kwa Allah hayafiki si chochote, kwa sababu tumekosea utaratibu, kwa sababu hatukuzingatia ule Uislamu namna ulivyotaka ukamilifu wake. Kwa hiyo ili tusije tukaingia katika, ni wajibu kwa kila Muislamu kuweza kuyajua kwanza masharti yenyewe ni yepi. Ukitamka hii la ilaha illa Allah, nini linalokutakikana kwako wewe ulifanye, lakini ujue na vitenguzi vyake kwa ukamilifu, ili uweze kuepuka kuja kuingia katika janga hatari. Ikhwatul muslimun, kitenguzi cha mwisho kwa leo hii, i'ralun min dinillah ay la yata'allamuhu wa la ya'malu bih. Wanazuoni wanatuambia kitenguzi cha mwisho kwa leo hii cha la ilaha illa Allah ni mtu kupuuza kujifunza dini ya Allah, kwa maana la yataallamuhu, hajifunzi, wala ya'malu bihi, wala haifanyi kazi. Tukiulizana hapa wangapi tunaohudhuria darsa, iwezekana ikawa ni wachache mno. Mtu anapuuza hivi hivi, hataki kujifunza dini, hataki kusoma Uislamu wake, yeye yupo tu anafanya ibada kwa kadri alivyoona wazee waliopita wanafanya. Hawezi kujua kwamba hii ni nguzo, Hii swala ambayo tunaiswali ni ngumu, inatakiwa tujue hili ni nguzo, jambo hili ni sunna, na iwapo nitaiacha nguzo nifanye nini? Kwa sababu ndani ya swala mara nyingine hutokezea emergency, kama katika safari hutokezea emergency. Dereva mzuri anatarajiwa yule ambaye kafundishwa, anajua kwa gari hapa ilipo mwenzangu anakuja afanye nini. Kama amefundishwa udereva, anaweza ule ujuzi wake ukamsaidia kwa namna fulani. Lakini vile vile ili ambaye anatarajiwa kufanya vizuri ndani ya swala kuna mapungufu, unaweza ukaja ukasahau, uweze kujua hukumu za sijidatu sahau. Vinginevyo itakuwa tunafanya ibada lakini kuna hatari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah hakutaka kuabudiwa pamoja na ujinga. Hili alilikataa mwanzo kwa kumwamrisha mtume wake iqra, soma. Alijua kwamba huwezi ukafanya lolote bila ilmu. Kwa tujitahidi kupuuza mtu kujifunza dini ya Allah si kwamba jambo la kawaida. Wengi tunavyolichukulia katika mitaa yetu, wengi wanaweza kuona mtu yule mlevi, yule mzinifu, wakamsema sana mtu akasahau kuangalia na wale ambao wao hawataki chochote kujifunza katika dini ya Allah, akafanya kama kutokutafuta ilmu kama ni swali dogo tu hivi, kumbe ni swali kubwa. Wanazuoni wanahesabu kwamba mtu kupuuza kuijua dini ya Allah, kujifunza na kutokuifanyia kazi ni sehemu ya kumtoa katika la ilaha illa Allah, anahesabika kama kwamba si Muislamu. Na hilo amechukua aya mbalimbali, moja katika ile aya iliyo katika suratu Al-Kahfi waliosema waman adlam mimman dhukkira biayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yada, hakuna mtu ambaye dhalimu zaidi au ni nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye amepuuza yale ambayo amekumbushwa kwa aya za Allah. Wanazuoni wakasema hapa ni ilmu. Mara nyingi tunahutubiwa tusome, lakini ukija ukigundua kwamba kama kwamba zile hutuba hazina athari yoyote katika Waislamu wale. Tumefadhilisha michezo isiyo maana hapa duniani wala akhira. Yawezekana msikiti mzima ukakuta watu wawili watatu ndio wanaosoma, mwalimu yupo pale na wanafunzi. Maana hawa wanafunzi pia kusije kuwa na mpira pia huwapati. Kwa watukufu wa Islamu, tuache mambo yote ya upuuzi, tuelewe hapa duniani tumeletwa kwa lengo maalum la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ili tumwabudu vile ambavyo anataka lazima tusome, ili tujitahidi. Najua kwamba kusoma ni kugumu, hili kweli kweli, kwa sababu kuna mengi watu wanaolalamika, baharini kugumu, garini kugumu, lakini anakwenda kwa sababu akirudi pale anapata japo 500, lakini ukisoma wakati ule unarudi darasani huna kitu, na ndio hapo anapokuwa pagumu. Na aghlabu ya kufanya amali ambayo huyo ni malipo yake pale pale duniani inakuwa ngumu. Lakini pamoja na hivyo tujitahidi tusomeni watukufu wa Islam, ili tusije tukaingia katika wale watu ambao wanaikataa la ilaha illallah pasina kujua. Na hili tukumbushane, kwa sababu ni wajibu wetu, ndivyo tulivyoambiwa. Mtume swalla alikuwa akitoa khutba anasema, liyuballigha shahidu minkumul ghaib, aliyekuwepo hapa amfikilishie ambaye hayupo. Ndio ujumbe alikuwa anauzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, ziingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na tupe sisi hamu na ujasiri wa kuweza kuyaepuka yale mambo yote ambayo yatatupelekea sisi kufa hali ya kuwa sio Waislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-baqin. Allahumma aslih wulata al-muslimina fi kulli makan ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azim al-jalil al-karim yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.